Habari za wakati huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Jina langu ni Brown Juma. Dawati la habari kuu leo hii limefika katika soko la Tazara Vetenari. Lengo la kufika hapa ni kuzimulika changamoto za wafanyabiashara ambao wapo katika eneo hili ambalo si rasmi, ambalo ni mali ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Na hapa wafanyabiashara wanaiomba serikali kuwasaidia kurasimisha eneo hili ili waweze kufanya mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika eneo hili, ikiwezekana kujenga vibanda ambavyo vitastiri biashara hii ya matikiti ambayo mara nyingi huathiriwa na mvua na jua kali.
Matikiti yanaweza kuharibika kwa kipindi kifupi kwa sababu yanafunikwa na hatuna sehemu ya wazi ya kuweka matikiti. Tikiti inaweza kukaa siku mbili au tatu, lakini inaweza kupoteza sasa ubora wake, ile sukari inaweza kuanza kupungua. Lakini kama tungepata sehemu nzuri zaidi hasa kwenye kivuli, sukari ya tikiti ingekuwa inatulia na ladha yake ingekuwa vizuri. Kwa hiyo matikiti yanaharibika kwa sababu ya utunzaji wake ni mdogo zaidi.
Swala la jua au swala la bidhaa kuingia, hili ni swala linakuwepo muda wote, isipokuwa pengine changamoto sana sana ambazo tunazo ni kufanya biashara kwa uhuru. Na maana mpaka sasa hivi bado hatujakuwa na uhuru jinsi gani biashara zetu tunazifanya. Kwa maana hiyo sasa, kwa vile bado hatujakuwa na uhakika wa biashara zetu tunazifanya, kwa hiyo sisi changamoto zetu ambazo tunazitupa kwa wahusika, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wa Tibu Buguruni, ambao sisi ndio wafanyabiashara tunalima matikiti na kuyauza, ni maana madalali na wakulima vile vile. Lakini changamoto masoko pia yanatusumbua jinsi gani ya kuendesha.
Tuiombe serikali kama inawezekana kuidhinisha hii eneo liwe soko kama, tungefurahi sana, kwa sababu ukiangalia Tanzania nzima masoko yote ambayo walikuwa wanauza matikiti wote yameisha kufa kwa sababu ya hili soko lina spidi kubwa sana, liko katikati na miundombinu inafikika, wateja hapa ni katikati wanafika, magari hapa yanaingia bila wasiwasi. Hata kama mvua inanyesha inaingia bila wasiwasi, hata kama ni tani 20, tani 30 inaingia bila wasiwasi, tofauti na sehemu zingine ambazo tumeishawahi kukaa tukifanya shughuli kama hizi za kuuza matikiti. Kwa hiyo hilo ni oni, tunatoa ombi, serikali ikitusikia basi tutafurahi sana.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Tunafanya biashara kwenye eneo la TBC, ila tunamuomba rais wetu mama yetu Samia Suluhu, zao hili la matikiti ni zao ambalo linalimwa karibia nchi nzima na nje za nchi, na kwenye masoko ambalo linategemewa soko kubwa ni hapa tulipo, lakini sio soko rasmi. Hili ni eneo la TBC. Tumejaribu kupeleka maombi, ikiwezekana tukae hapa hata kama kwa kulipia, ili tusiwe wafanyabiashara wahanga wa kutangatanga, kwa sababu mpaka saizi inafahamika soko la matikiti ni kimataifa, ni Tazara Vetenari Afrika Mashariki, sababu tunauza biashara mpaka kutoka Kenya, zingine tunatoa Uganda na mikoa mingine yote ya Tanzania, lakini bado haliko soko rasmi, sio sehemu rasmi. Vitisho vinakuwepo vingi, mara ondokeni, mara hivi, mara hivi, lakini bado hatujatafutiwa sehemu sahihi inaendana na biashara hizi. Kiukweli, kwa masikitiko makubwa, ni zao ambalo linategemewa karibia na wakulima nchi nzima, lakini bado halijapata soko rasmi.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, tafadhali tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, X na Instagram. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.